Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Asanteni sana ndugu Tanzania kwa mara nyingine tena. Baraza la Wazee Taifa CHADEMA tumeona kuna umuhimu sana wa kuja kuzungumza tena na wananchi wa Tanzania, zaidi kutokana na yanayoendelea nchini kwetu, hasa katika kipindi hichi. Tumeona watu wengi sana, hasa hasa wabunge wetu wanaotoka chama, madiwani wetu na watu wengine wanamwandama sana mwenyekiti wetu wa taifa Mheshimiwa Freeman Mbowe kwamba labda michango ya wabunge sijui posho inayopewa na serikali kwamba labda Mbowe anachukua hiyo pesa yeye yote. Lakini mbaya zaidi tulilotaka kuzungumza leo ni kwamba kutokana na speech aliyotoa juzi Mheshimiwa Waitara, naibu waziri wetu wa TAMISEMI, kwa masikitiko makubwa tunasema yeye amefika mbali zaidi, kwa sababu yeye amesema kwamba anashangaa kwamba kwa nini kutokana na ufisadi anaofanya Mbowe ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo, kwa nini mpaka leo anashangaa yuko nje, hayuko jela. Hili ni jambo la hatari sana kwa chama chetu na kwa mwenyekiti wetu. Kwa hivyo sisi tukiwa kama baraza la wazee tumeona kuna ulazima wa kuja kufafanua masuala haya. Kwanza niwaambie wote wenye dhana kama hiyo, na hasa hasa Mheshimiwa Waitara, kwanza nataka nifahamishe baadhi ya mambo kadhaa kuhusiana na sakata zima swala hili. CHADEMA ni chama kikubwa cha upinzani Tanzania kwa miaka mingi sasa hivi. Mwenyekiti Freeman Mbowe sasa hivi ana miaka 25 ndani ya chama, amekabidhiwa chama kile. Yeye ni mwenyekiti wa chama kile. Kuwa chama kikubwa cha upinzani kwa kipindi chote hicho sio kazi ndogo. Na hivi ninavyokuambia, mfumo wa CHADEMA, narudia tena, mfumo wa CHADEMA, CHADEMA imegawika katika kanda 10 Tanzania nzima. Bara ziko 8 na 2 ziko Zanzibar, Unguja moja na Pemba moja. Sasa kanda hizi maana yake kuna uongozi uliokamilika. Kuna CHADEMA ina mabaraza matatu, kuna baraza la wanawake, kuna baraza la vijana, kuna baraza la wazee. Kwa hivyo tuna uongozi huo kuanzia kwenye kanda zote za Tanzania nzima. Halafu tuna uongozi katika mikoa yote ya Tanzania nzima. Halafu tuna uongozi katika wilaya zote za Tanzania nzima. Tuna uongozi katika majimbo yote ya Tanzania nzima. Tuna uongozi katika kata zote, tuna uongozi kwenye matawi yote ya Tanzania nzima, na tuna uongozi mpaka katika misingi. Sio jambo dogo kabisa, nchi nzima, Tanzania nzima nazungumza, mikoa yote. Sasa ukisha kuwa na uongozi, chama kikubwa kama hicho kina wafuasi wengi sana, kina wanachama wengi sana kwa mamilioni, huwezi, sio rahisi kuendesha chama kama hicho. Sasa wewe unafikiri hicho chama kwamba kiko imara kwa miaka yote mpaka leo ni chama kikuu cha upinzani, unafikiri kinaendeshwa na nini? Wale wote wanaendesha chama hicho, viongozi wote ni malaika? Kile kinaendeshwa kwa nini? Kinakwenda tu hivi bila fedha, na hizo fedha zinatokea mbinguni. Ni fedha hizo hizo, hiyo michango ya wabunge, michango na hizo fedha ulizopata za posho na kila mtu anaendesha chama. Sasa wewe ukisema leo pesa yote anachukua Freeman Mbowe, maana yake chama kinaendeshwa na nini? Labda nikukumbushe, hivi karibuni tu, mwaka jana mwezi wa Novemba tulifanya mkutano mkubwa sana pale Mlimani City. Wajumbe zaidi ya 1100 kadhaa walikuwepo pale wa Tanzania nzima, wajumbe wote. Kamati kuu ilikutana pale, baraza kuu lilikuwepo pale, na mkutano mkuu, wajumbe wa mkutano mkuu wote walikuwa pale. Walikuwa pale karibu ndani ya wiki, kwa wiki mbili walikuwa pale wote hao. Na unajua kwamba gharama ni kiasi gani kwa siku moja kuchukua kumbi zote zile za Mlimani City, na sisi tulichukua karibu wiki mbili na wajumbe wote walikuwa pale. Hiyo sio gharama ndogo, ni gharama kubwa sana. Lakini kuhakikishia kitu kingine tena kwamba pale ndipo kulifanyika uchaguzi katika miaka mitano hii ya sasa hivi ambayo tunao, huu ndio mwaka wa kwanza ya nani au mwenyekiti wetu. Kwa sisi chama chetu cha demokrasia, kila mtu alikuwa huru kuchukua fomu, na akatokea Mheshimiwa Cecil Mwambe akachukua fomu naye kugombea nafasi ya mwenyekiti wa taifa wa chama, na Freeman Mbowe naye akachukua fomu akashindana. Zaidi ya kura 1000 zilizopigwa na mia kadhaa, Nafikiri Mheshimiwa Cecil Mwambe ameondokea na kura 15 sijui 20 kama hivi, ushafahamu kura zilizobaki zote zilimkubali Freeman Mbowe. Sasa wewe unataka kuniambia wale wajumbe wote wa mkutano mkuu ambao ndani yake kuna wajumbe wa baraza kuu, wajumbe wa kamati kuu ya chama, wote wale hawana akili, wote wale hawafahamu, wote wale hawajui kwamba matumizi yote yanachukuliwa na Freeman Mbowe, pesa yote, alafu sisi tukamchagua yule. Wewe umeonyesha dharau kubwa sana kwa Chadema, umeonyesha dharau kubwa kwa wajumbe wote, kwa viongozi wote wa Chadema. Kwa hivyo ninachokwambia Waitara na wengine nyote mnaosema hilo swala, wacheni kutafuta sifa. Kama mnatafuta njia ya kuteuliwa, kwa sababu hichi ni kipindi cha uchaguzi, nendeni mkajenge majimbo yenu, nendeni mkajenge chama katika sehemu zenu, ili muweze kuteuliwa na vyama vyenu mlipokimbilia, lakini sio swala la kumwandama mwenyekiti Mbowe. Labda nitatoa rekodi ya mwenyekiti Mbowe. Mwenyekiti Mbowe katika Afrika zima, bara zima la Afrika, ni kiongozi peke yake ambaye hachukui posho hata shilingi kutoka kwenye chama wala halipwi chochote na chama chake. Ni kiongozi katika historia katika bara zima la Afrika hakuna hata kiongozi mmoja wa mwenyekiti wa chama cha upinzani ambaye hachukui hata shilingi baada ya Freeman Mbowe. Hiyo rekodi yake ya kwanza. Rekodi yake ya pili, Freeman Mbowe kwa Tanzania ni kiongozi peke yake ambaye amedumu na chama chake kwa miaka mingi, kwa muda mrefu kuliko kiongozi mwingine yoyote. Hakuna Tanzania nzima hata chama kimoja. Zaidi ya kwamba mikiki kiki misukosuko anayopata yote, lakini bado ana msimamo. Sote mashahidi kwamba Freeman Mbowe alikuwa na biashara zake zote, lakini hiyo moja sasa sifa yake. Kwa hivyo sifa hii kwanza, kabla Mbowe ilikuwa inashikiliwa na Maalim Seif. Maalim Seif tunampongeza sana, ni jasiri sana, kiongozi mmoja mzuri sana, ameweka legacy yake tayari hapa Tanzania, lakini alishindwa kutokana na makiki mikiki ya CCM walisababisha wakamtumilia Lipumba na wakaivunja kafu. Kwa hivyo baada ya kafu kubomoka, maana ile historia ya Maalim Seif ikawa imepotea pale pale. Kwa hivyo rekodi yake ikawa imevunjwa. Freeman Mbowe amefanya misukosuko mingi. Kwa hivyo hiyo ni rekodi yake ya pili kwamba yeye ni kiongozi pekee yake Tanzania aliyodumu na chama chake kwa muda mrefu. Lakini rekodi ya tatu ni kwamba Freeman Mbowe ni kiongozi pekee yake Tanzania katika vyama vyote vya Tanzania, hata ukichukulia CCM yenyewe, ambaye aliingia katika chama akiwa na uwezo mkubwa sana, akiwa tajiri mkubwa, akiwa mfanyabiashara mkubwa sana, akaingia ndani ya chama. Lakini baada ya kuingia ndani ya chama na CCM walipomwandama, walimwandama sana, wakavunja biashara zake, wakavunja hoteli yake Bilikana zile, walivunja shamba lake kule Hai kule, ambao shamba hilo liligharimu zaidi ya milioni 800, wakavunja biashara zake. Hivi karibuni alitaka kwenda Marekani kwa shughuli zake za biashara, kishapata visa Marekani, wakamnyima ruhusa kwenda Marekani, na mikiki mikiki yote ya kumsingizia kesi chungu nzima, wakataka kumfunga, walimfunga jela zaidi ya miezi 4 na yote hayo. Lakini nachotaka kusema ni kwamba Freeman Mbowe ni kiongozi pekee yake aliingia kwenye siasa, aliingia kwenye chama akiwa tajiri, lakini amefilisika ndani ya chama chake cha Chadema, amefilisika kwa tofauti na viongozi wengine kama CCM. Kwa hivyo huyu Freeman Mbowe, kama tuna mzalendo wa kweli, kama tuna kiongozi wa kweli mwenye msimamo, mwenye nia ya dhati na dhamira ya kweli ya kuja kuiondoa CCM madarakani ili aweze kubadilisha na kuweza kuinua hali ya wananchi wa Tanzania ya kutoka maisha ya chini hadi maisha ya mazuri, ni basi ni Freeman Mbowe akae peke yake. Kwa hivyo tunakuambia Mheshimiwa Waitara na viongozi wengine wote, kama mna namna ya kutaka kujipendekeza, tafuteni. Sasa nikwambie kitu kingine, Mheshimiwa Waitara, kama wewe unajiona ni mzalendo sana na unaumwa sana na kodi ya Tanzania, kwa nini hufuatilii sana huko kwenye chama chako alafu aje kutafuta sifa huku? Kwa nini huhoji Kange Dulona? Juzi tumeambiwa 1.2 trilioni kuna ufisadi unaohusika yeye. Kwa nini huhoji hizo Waitara? Kwa nini huhoji wakati CAG amesema serikali ya Chama cha Mapinduzi imepoteza 1.5 trilioni, haionekani katika hesabu? Kwa unahoji pesa za Chadema na shakupa jawabu pesa ya Chadema inatumika vipi? Kwa hivyo huna sababu hata moja, labda nikupe mwisho tu, kama una wasiwasi, Kwa nini huyu CAG amechaguliwa juzi mpya, yeye nenda kamuulize, yeye ameipa hati safi Chadema kwamba Chadema hesabu zao ziko clear baada ya kuchunguza na kufanya utafiti kila kitu, na akasema CCM ana hati chafu, CCM ana ufisadi na CCM ni ubadhirifu. Kwa hivyo Tanzania kama kuna mafisadi wote wamejazana CCM, na kama kuna chama kiko safi ni Chadema, na kama kuna kiongozi wa kisiasa mwenye msimamo aliohimili mikiki mikiki yote na mpaka sasa hivi mwenye msimamo wa dhati kabisa, basi ni Freeman Aikaeli Mbowe. Bado tunamkubali na bado tunamuunga mkono na tuna imani naye. Kwa hivyo hiyo, kwa hiyo ndugu zangu wa Tanzania, nipenda kutoa hilo tamko ili wanachama wote wa Tanzania wote waondoe wasiwasi na Freeman Mbowe, na sisi tuko naye na tutamuunga mkono kwa 100% mpaka dakika mwisho. Asanteni sana. People's Power.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.